Fundi wenu anafikirianga ni watu wa mlima tu peke yake wamtaki. Aro.
Hello.
But sisi wote kama Wakenya karibu wote hatumtaki isipokuwa watu wenye wanachotewa hao, na hao watu hata tukiwa kaunti sahi wako 10% hao wenye wanapiga kelele mingi ati tutam tutam.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Kama Rais angekuwa anatoa pesa ndio mseme tutam, mungekuwa mnasema hiyo tutam. Hii tutam mnasema sababu ya pesa, tunawajua. Yeah, mna manipulate rais ndo atoe do. Si eti mnataka hii tutam. Wale viongozi wanataka tutam ni wale wamepora mali ya umma, wanataka wakae hapo mahali mali ya umma iko waendelee kupora.
Hii Kenya tutajionea mambo. Mtu anapigiwa simu aambiane kama SHA inafanya, alafu anaamua simu yake ikuwe SHA haifanyi.
I have Daktari Gikonyo finally on the line. Daktari, habari? Daktari, habari? Do you have a...
Mama yangu, game over.
Mkipigiwa simu na mtukutu muchukue, mnafanya simu yake ikae SHA.
Mama yangu, game over.
Najua Must Go alikuwa anafikiria Baada ya kuruka Dr. Gikonyo ile simu ingine alimpigia akitaka kujua kama Riggy G ni mgonjwa. Alikuwa anadhania hata mpigia tena.
Daktari, habari? Daktari, habari?
Gikonyo, Dr. Gikonyo naye ni kama alikumbuka kuna simu ingine ilipigwa. Na walipopelekana kotini, jamaa akaruka akasema hakupiga simu.
Hii tutam raia wanasema hii ni ya pesa. Umepata mtu mtandaoni hapa eti tutam ya rais. Na anateseka, mtu anateseka. Tutam ya mama yako.
My Lord, I wonder.
Chukua simu, sema inafanya haifanyi. Sasa unafanya sasa, tutatetea simu ama tutatetea SHA? Nokoisi. Mnafanya akae mubaya.
Daktari, habari? Do you have a...
Mama yangu, game over.
Yes, daktari.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Ruto na Kipchumba Murkomen wako kwa shida. The party leader of People's Party of Kenya, Ndindi Nyoro, anataka waambie Wakenya kama walipeleka maafisa wa polisi Haiti kwenda kuwafundisha magoons ili wakuje wa terrorize wa Kenya, kwa sababu anasema ile kitu ilifanyika Homa Bay. Kenya ni nchi ambayo inaheshimiwa. Upumbavu kama hiyo haifai kuwa inatokea Kenya. Rigathi Gachagua, Sifuna, Ndindi Nyoro wote wameungana kukumaliza wewe.
Siku hizi sijui shida yake ni nini. Kazi yake ni kukaa akizunguka tu, anasikia, "Oh, Sifuna alisema nini leo, wacha nijibu yeye." Mheshimiwa William Ruto, nataka nirudie hapa Kakamega. Wewe ulijikuta kwa uongozi, uliingia State House ukiimba slogan. Huwezi kutuambia hustler si slogan. Bottom up ilikuwa slogan. Ulidanganya wananchi. Ulikuwa unaenda ukisema uongo hapo, uliambia watu wa bodaboda ya kwamba ukiingia kwa serikali watatoka kwa bodaboda waingie kwa taksi. Alisema hakusema? Uongo wa wazi.
Kimani Ichung'wah anatuambia elections next year will come and go. Whether you keep shouting 4 terms, 6 terms, no terms, or whatever term you want to shout, you can go ahead. It's within your rights. But whatever the terms, Let's hold our nation together. Kimani Ichung'wah, mbona hukupeana one term kama example? God damn it.
Sasa simu ikatae kufanya, SHA ikatae, tutaamini nani? Acha nipigie Safaricom waniambie kama M-Pesa inafanya.
Daktari habari?
Mama yangu.
Daktari habari?
Mama yangu. Game over.
Mtu wangu ni mbaya.
Uninyunyuzie maji.
So it has reached a point whereby sahi mtu wana defectors kutoka UDA kuingia DCP, wale watu wana vet, watu wanaingia hapa ni the voters, wana vet au viongozi directly. Because tell me why mtu amekuwa msaliti for the last 4 years, lakini sasa anataka kuja atoke huko mali huko akuje DCP aone kama wananchi watamchagua. Kwanza wananchi hata kupatia hata chance ya kuwa kwa nomination za DCP. Ati ikue ati wewe unaweza kuja kutu confuse wakati wa uchaguzi. My friend, unakataliwa huko mbali. Wakiona tu wewe ni msaliti wajaribu kuja hapa kama Wachira Karuini. Wajaribu kuja DCP, residents wamekataa, watu wa Laikipia wamekataa. Wamesema Laikipia iko na wamama, vijana na wazee wenye wanaweza ongoza hiyo constituency. Lakini sio wasaliti wenye wako na kama uko na Kasongo weka huko. Transfer window tulishafunga by the way, tutaki mchezo.
Junet Mohamed, nataka unisikie vizuri. Wewe kuja approved school, patia watu wetu pesa, lakini ukisema two term, unajua hapa Kakamega that is provocative language.
Then unatuambia kushout one term, two term, three terms, it's within our rights. Then Kipchumba Murkomen, CS wa Interior, anasema civil servants hawafai kusema one term. They must support the government of the day.
Murkomen, it is during your reign as CS Interior that goons have become part and parcel of the National Police Service. You should be ashamed of yourself. Saa unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe?
Mwangi Kiunjuri amesema kwamba kama Gachagua, Riggy G ndiye ako na funguo za kwenda mbinguni, heri yeye aende motoni. Watu wameanza kuamka kule Central na kusema no to one man's show.
Mama yangu.
Ati wewe ndio kusema penye unataka ndio watu lazima waende. Watu wameanza kuamka kule Central, watu wa kwao wenyewe. Mwangi Kiunjuri amesema kama wewe ndio uko na funguo za kwenda mbinguni, wacha mimi niende tu motoni.
Jesus.
Watu wameanza kuamka huko kwao. People have started waking up na kusema hii mambo ya wewe ndio unataka usikizwe, ati penye unataka ndio twende, vile unasema tufanye, hakuna mtu mwingine unataka kusikia sauti yake, usituhesabu hapo. Mount Kenya, people have started waking up. Ne.
Mimi nimekuja hapa Murang'a, tunataka tutangaze Operation Fagia ya kufukuza wasaliti wote wa jamii yetu. Harambee! Harambee! Wasaliti wote Tokonia, Kudagotome, UDA, Wilubaro, Wamabosho, Saburano na Kasongo na Kasongo.
Nyinyi watu wa media mwache kuchochea hata nyinyi. Ati amelenga ngome ya Ruto. Kwani kuna ngome ya Ruto? Kwani kuna ngome ya Ruto? Hiyo ni region ya Wakenya na ameenda kuongelesha Wakenya. Yes. Kwani hiyo huko Rift Valley hakufai kwenda mtu mwingine kwa sababu yeye ni rais? Tunawaambia the way alikuja Mount Kenya, the way tutaingia huko Rift Valley. Kwanza bila viatu. Bila viatu. Na tunasema Umse lazima aende nyumbani kwa sababu ile kazi tulimpea imemshinda. Imemshinda.
Guy, anyway.
Tunataka kumreplace. Apewe hiyo ujumbe.
Ni mbaya. Boni Khalwale amesema hakutaka na alimwambia ule jamaa anaitwa Ruto that usikuje kwa mazishi ya bibi yangu. I know many of you are going to say that, oh, you should put political differences aside. You know, he was just coming to help you bury your wife. Hapana, hapana. No, at this time, with the unpopularity of Jamaa, he goes there and then people start heckling. One time! One time!
Boni Khalwale leo aliamua bibi ni yake, matanga ni yake, boma ni kwake. Na kama kuna mtu alimsaidia kuoa huyo bibi ajitokeze. Boni Khalwale alisasoma hao watu akaona hao watu wanaweza haribu matanga ya bibi yangu. Akaamua ye mwenyewe akuwe MC kwa matanga ya bibi yake. Sasa hata kama saa hii watu wengine wanalalamika, kina Malala wanasema sijui Boni Khalwale angefai kuwa MC. Mimi na support Boni 100%. Bibi ni yako, wewe ndio ulimuoa na wewe ndio unajua venye matanga yake ilifai kuwe. Hawa watu wanataka kutupima akili. Boni Khalwale amefanya MC kwa matanga ya bibi yake na mtadu. Bibi ni yake, yeye ndiye alimuoa, yeye ndiye alikuwa anamlisha. We pia enda uue bibi yako, enda uue bibi yako.
One time, one time. Now what do you do in that case? Na wewe ulikuwa unataka tu ukuwe na amani na you know, si ati ni kwa kupenda kwa, si ati anamchukia ndio maana ako anataka. Anyway, sijui kama anamchukia. Si ati yani, si ati ni, si kwa mapenzi yake. Yani sijui kama mmenipata. Yes, si kwa mapenzi yake that sijui kama pia ni kwa mapenzi yake, lakini hakutaka aende because you see you'd want watu wanyamaze, watulie, as much as the politicians would be politicking here and there, lakini sio to that extent that there will be one time. Oh yeah, one time.
Hello.
Nakwambia kama kuna watu watateseka next government ni sisi Waluhya. You know, saizi walio wako in love. Kila mtu anasikia tu mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna. Ukiongea mambo ya governor Nairobi hawataki. Women rep Nairobi hawataki. Either deputy ama prime minister hawataki. Huyu Sifuna atavie for presidency 2027, then ataanguka nga. Hii kiti ya senate atakuwa ameachilia imeenda kwa wapi? Kwa Mjaluo Jalango. Ukiambia Mluhya hapa, huyu Sakaja tu defend yeye, tumpigie kura tena. Anasema mimi Sakaja hapana, heri nipatie Babu. Babu mwenye ameshindwa kuendorse huyo Sifuna wake. Huyu unang'ang'ana nasema mimi nitapigia Babu kura. Babu huyo Sifuna wako Babu hamtaki.
Kama kuna kitu yenye nasumbua wabunge saizi, wenye wamekuwa waking'ang'ana wakiimba two term, wakipitisha ma finance bill, wakidanganya kuwa nyuma ya rais na kumbe ni pesa wanakula kutoka kwa rais. Sasa wakati imefika wanashindwa, watarudi aje kwa ground waanze kuambia watu tena watu wamerudi pande ya opposition. Imekuwa ngumu kwao. Sasa na mahali penye shida inatokea zaidi ni ati wanajua wale wabunge wenye wanatoka Rift Valley kwa stronghold ya Ruto, wanajua obvious hao wabunge wanarudi. Lakini nao wengine wanatoka Central, Luo Nyanza, Kisii, Western Kenya, Coast, yeah, as in the entire nation, bora tu una support two term. Unaona wako na envy, wanaona wivu, wanaona like watu wabunge wa Rift Valley wenzetu waenda kurudi automatic. Lakini sisi ground yetu pale tunatoka iko hostile.
Huwezi kutuambia hustler si slogan. Bottom up ilikuwa slogan. Ulidanganya wananchi. Ulikuwa unaenda ukisema uongo hapo, uliambia watu wa bodaboda ya kwamba ukiingia kwa serikali watatoka kwa bodaboda waingie kwa taksi.
My Lord, I wonder.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.